Kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele kilichopo hapa mkoani Mtwara siku ya Januari 3, 2024 wamepokea wageni kutoka chuo cha Kiislamu Mazizini kilichopo visiwani Zanzibar kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Fortunus Kapinga anatanabaisha. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Dr. Fortunus Kapinga, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele. Tumetembelewa na wageni kutoka chuo cha Kiislamu Zanzibar. Wageni hao wapo wakufunzi, lakini pia kuna wanafunzi na watumishi wengine kutoka chuo hicho. Ujio wao kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa sana kwa sababu wametambua tunachofanya na ndio maana wakaja hapa kwa ajili ya kuona kwa vitendo mambo tunayofanya. Na ambacho wamekuja kukiona hapa ni shughuli gani ambazo tunashughulika nazo. Tumewaonesha teknolojia mbalimbali kuanzia kuandaa mazao shambani hadi matumizi. Kwa hiyo minyororo mzima wa mazao tunayofanya hapa utafiti wameona. Wameona kwa mfano bidhaa mbalimbali zinatokana na korosho, zinatokana na ufuta, zinatokana na karanga. Zote hizo ni vitu ambavyo kwao huenda pengine adha walikuwa wanasikia au wameviona sehemu nyingine, na tunachotaka kutoa wito ni kwamba wao kama wadau wenzetu wa kilimo, wadau wetu wa kilimo, basi hayo tunayofanya hapa ujue kwamba ni yako Tanzania, na sisi tuko kwa lengo la kuhakikisha kwamba teknolojia ambazo zinatafitiwa hapa, zinapatikana hapa TARI Naliendele, zinafika kwa wadau mbalimbali ikiwemo hawa wageni wetu. Na kikubwa ambacho tumependa sio kufurahia pia kwamba ujio wao kuna mambo mengi ambayo pia tumejifunza kutoka kwao, wameonesha umuhitaji wa hizi bidhaa tunazotengeneza hapa. Kwa mfano hizi bidhaa za korosho kama maziwa, kuna tambi za korosho ziko hapa, kuna kashata wameziona. Kwa hiyo ni wazi kwamba haya mazao tunayotengeneza hapa yanaweza kutengenezwa na mtu mwingine yeyote yule akishajifunza akajua jinsi ya kutengeneza.
Nao wageni hao wakawa na machache ya kuzungumza.
Kwa jina naitwa Dr. Juma Hamisi, natokea Chuo cha Kiislamu Zanzibar. Kwa kweli ni shukuru sana serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama. Kwa kweli kama kuna kituo au kuna taasisi waliojipanga vizuri, basi TARI inaonyesha mambo yao mazuri sana. Lakini la pili ni miti ni maisha, na wanafanya tafiti za mimea au mikorosho na mimea mengine ambayo tunapata vyakula. Kwa hiyo kwa kweli tumejifunza mengi na tunaona umuhimu wa kuwa na taasisi kama hii na viongozi mahiri kama waliopo hapa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Bisabra Hamisi Ali, natokea Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar. Ni mkufunzi ambaye tumekuja katika ziara. Ziara yetu inaitwa Ziara Mazizini Tumtwara. Tayari tumekuja taasisi maalum inayoshughulikia mambo ya hizi research za mimea mbalimbali, hasa mkorosho na jamii ya hizi kunde kunde kama soya, mahindi, ufuta. Tumejifunza namna ya kupanda, maradhi yake na mambo mengi sana, mbegu zinavyopandwa, aina sehemu, mambo kama hayo yote tumejifunza kwa kina kabisa.
Kwa jina naitwa Dr. Hamadi Hamis Juma, ni mkufunzi kutoka Chuo cha Kiislamu Zanzibar. Leo hii tumefika hapa katika taasisi ya utafiti wa mazao ya kilimo, yani TARI. Kwa hivyo hapa TARI pamoja na mambo mengine tumekuja kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni shughuli zinazofanywa na taasisi hii. Kwa hivyo hapa tumejifunza mambo mengi sana, ikiwa tumeanza na uzalishaji wa zao la korosho. Tumeona namna korosho inavyoanza kuzalishwa, kuotesha mti wa mkorosho, magonjwa yanayokabili mti wa mkorosho na namna ya kukabiliana nayo, korosho namna zinavyochambuliwa, korosho bora ni ipi, aina ya mbegu bora za mikorosho na kadhalika. Kwa hivyo kuhusu zao la mkorosho tumejifunza mambo mbalimbali.
Kama nilivyokushaeleza.
Kituo hicho cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele kimekuwa tegemezi ndani na nje ya nchi, sio tu kwenye mambo ya utafiti bali pia hata kwenye kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kilimo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.